Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wala msimuhuzunishe Roho. Roho Mtakatifu anahuzunishwa kwa kila kinachoingia ndani yako, kama si cha kimungu. Why? Ndipo tunapopata mstari unasema mili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa chochote unachokiruhusu kuingia ndani yako, kwa kutazama, kwa kusikia, kwa kugusa, kama si cha kimungu, kinamsababisha kuhuzunika ndani yako. Na watu wengi unaowakuta wenye huzuni, machungu ya maisha, sio wao ndio wenye uchungu, ni Roho wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo hazalishi tena lile tunda ambalo sehemu tulijifunza Jumapili ni furaha. Kwa unakutana mtu kila siku kanuna, yani ana maasira. Kinachokufanya utembee na ile maasira na uchungu, Roho wa Mungu ndani anahuzunika. Na Roho wa Mungu anahuzunikaje? Nimekuambia njia rahisi ya kujua ni vile unavyoviruhusu viingie ndani yako. Ni taarifa zipi unazisikia? Je, zinapalilia uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako au zinamhuzunisha ndani yako? Mimi katika maisha yangu kitu ambacho nimekataa na sikiruhusu ni kuangalia habari mbaya. Eti ona ajali, watu wamekufa, sikubali hata ufanyeje. Why I'm not looking for that. Ona walivyochinjwa wote, mguu umeanguka kule, ona shingo imekatika. Naangalia ya nini haya? Yananiongezea nini? Lakini unajua kuna mtu ndio vitu hata akiingia kwenye mtandao ndio vitu anavyovitafuta. Kila palipo na tukio la anguko la watu kupigwa, hapo ndio anataka. Utamuhuzunisha Roho wa Mungu bure.